Mfalme Selemani Mwalimu, right? Jana amefunga goli kwenye timu ya taifa Tanzania. Ni goli la taifa zima. Ni faraja kuona ameibeba Tanzania katika mabega yake na kuweka hai matumaini ya World Cup qualifier kwa taifa letu la Tanzania. Lakini ni faraja kwetu kuona kwamba mchezaji kwanza ana match fitness. Sababu kumbuka hatujafanya mazoezi na Mfalme Selemani kwa sababu yeye alikuwa Wydad, timu ilikuwa Misri. Lakini kwa mechi ya jana tumemtathmini na kuona kwamba match fitness nayo. Maana yake ni kwamba akija akiungana na wenzie moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Lakini tumeangalia lile goli lake ambalo amelifunga kwa uwezo wa hali ya juu mno, na yale magoli ambayo ameyafunga sisi tunataka huku kwenye timu yetu. Alikuwa yuko mbele ya defender lakini ana utulivu wa hali ya juu. Kipa anakuja akaweza kupiga kwenye engo mbaya na akafunga. Ni utulivu wake ni wa hali ya juu mno. Yani ni nadra mno mchezaji ambaye anafukuziwa, yani nyuma yake kuna mabeki alafu anatulia kama maji mtungini. Usishtuke, usishtuke.
Ipo mtunguni hiyo. Ipo.
Ametulia vizuri na akaweza kuangalia wapi apige, akaona sehemu ya kupiga. Huyo mchezaji ni wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa hiyo ile jana ilikuwa ni trailer. Kama nyinyi mnadhani goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu ndo ametumia uwezo wake wote, ile ni trailer.
Kumbe pale bado.
Bado atakapokuja kupata nafasi ya kucheza day to day atafunga sana Selemani Mwalimu.
Hata sio akikosekana kwenye dabi sawa tu.
Sisi hatuna mashaka, tuna kikosi kipana sana, tuna wachezaji wengi kweli kweli wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Simba hii inaweza kucheza bila hata kipa na tusifungwe kwa aina ya mabeki tuliyokuwa nao. Simba hii tunaweza kucheza bila hata
Ina maana Pinpini hayupo, Ayubu hayupo na fresh.
Simba hii inaweza kucheza bila mshambuliaji na bado tukafunga, kwa sababu ukiwatoa washambuliaji watatu wa mbele hapa nyuma yao kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis. Sasa una mashaka gani na Simba hii kaka yangu? Tumalize.
Da, asante. Na ndio maana picha hazionekani.
Huwezi kuona picha wala huwezi kuona popote wachezaji wetu hivi sasa. Tumewaficha chini ya mahandaki, wanafanya mazoezi huko ili kuwatengenezea hamu wana Simba waje kuwaona siku ya Simba Day.
Maandaki ya wapi hayo tena semaje? Maandaki ya wapi?
Tuna mahandaki nchini hapa.
Hapa hapa nchini Tanzania.
Hapa hapa, wewe hujatembea vizuri.
Na yana uwanja mkubwa.
Yana uwanja, yana swimming pool, yana hoteli chini kwa chini huko kuna vyakula watu wanakula, yani wanaishi huko wasionekane. Sababu leo hii tumekuona wewe mtaani. Alafu kesho tunakwenda kukutambulisha, unapata raha gani? Kwamba huyu tulimuona jana, Abdul tulimuona jana nani wapi sijui Magomeni anakunywa juisi. Alafu leo ndo tunakutambulisha pale, ina raha gani? Kwa tangu amerejea kutoka Misri, tumewachimbia, tumewaweka kwenye chini ya ulinzi mkali ili kuwatengenezea hamu wana Simba. Kwa mara ya kwanza unatamka jina pale la Jonathan Sowah, wanamuona akiwa mgeni katika macho yao. Unataja pale jina la Neo Maema, wanamuona ni mgeni katika macho yao kwa mara ya kwanza. Unamtambulisha pale The Rock, wanamuona kwa mara ya kwanza. Unajua ile excitement yake unaipata kwenye nafsi, eh? Kabuga, unaijua hiyo? Esther, unaijua hiyo? Unajua hiyo raha unaipata hiyo? Ndio maana una feel, Ndio maana tumewaficha wale watu ili wasionekane. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akipenda, tutawaona wote.